Kuna njia nyingi ambazo watu wanafuata, lakini mwishowe inaleta mauti.
That people are following on, but in the end, it brings death. In the end, it brings death.
Mwishowe inaleta mauti.
This is not my word.
Sio neno langu, sio neno lako, ni neno la Mungu.
This is not your word. This is the word of God. There are many ways.
Kunazo njia nyingi, kunazo njia nyingi.
There are many ways. Men of Mulunyu, I know you very well.
Watu wa Mulunyu ninawajua vyema, ninajua historia yenu, ninajua nyinyi watu mnapenda pombe, ninajua ninyi watu mnapenda shortcut, najua nyinyi ni watu mna njia zenu, lakini leo Bwana amenituma nitangaze, kunayo njia, kunayo njia ya watu wa Mungu, kunayo njia watu wa Mungu, kunayo njia vijana, kunayo njia, sio kila njia ambayo ni yako.
I know your history. I know your people who likes alcohol. I know your people who like shortcut. I know your people who have your own ways. But today, the Lord sent me to declare there is a way. There is a way. God, there is a way. Women of God, there is a way. People, there is a way. Not every way is meant for you. Not every way is for us.
Sio kila njia ni yako, kila njia sio yako.
Not every way meant for you. People of Mulunyu, I know you are hearing me.
Watu wa Mulunyu, najua mwanisikia, najua mko kwa manyumba, natangaza kunayo njia, kunayo njia.
I know you are in your houses. But I declare there is a way. There is a way. Yeah.
Aya,
Hey, hey.
I say there is a way.
Rabakozi.
nasema kuna njia, nasema kuna njia.
I say there is a way. I came with a question.
Nimekuja na swali, unatembea kwa njia gani?
Which way have you been walking on? Which way have you been using?
Unatumia njia gani?
I know we are in a trouble.
Ninajua tuko kwa safari, najua tunasafiri, sote tunasafiri, lakini sio kila njia unatumia, sio kila njia unatumia inakuelekeza Nairobi, sio kila njia inakuelekeza Mombasa, sio kila njia itakueleza Marekani.
I know we are traveling. All of us, we are traveling. But not every road you take, not every path you take can lead you to Nairobi. Not every path you take can lead you to Mombasa. And not every path you take can lead you to America. Today I came to show you the way that can lead you to life.
Leo nimekuja nikuonyeshe njia itakayokueleza kwa uzima.
Today I came to show you the way that can lead you to light.
Nimekuja nikuonyeshe njia ambayo itakuelekeza kwa uzima.
Men of God, hear me.
Watu wa Mungu mnisikie, watu wa Mulunyu mnisikie.
People of Mulunyu, hear me. The Lord is here.
Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa.
The Lord is here. Jesus has come.
Yesu amekuja, Yesu amekuja, ametutuma, ametuma Pastor Galo, ametuma Pastor Jackie, ametuma Pastor Juma, ametuma Pastor Go, ametuma Pastor Benjamin kuwaonyesha njia ambayo ni hii njia.
Jesus has come. He has sent us. He has sent Pastor Gallo. He has sent Pastor Jacqueline. He has sent Pastor Juma. He has sent Pastor Ago. He has sent Pastor Belidi to show you the way. Which is this way? Where is the way?
Njia ni gani?
What is the way?
Njia ni ipi?
I will let you know.
Nitakueleza kwa sababu leo ni siku ya Bwana.
Because today is the day of the Lord.
Oh.
If you hear me, say hallelujah.
Kama unanisikia sema haleluya.
If you hear me, say hallelujah.
Kama unanisikia sema haleluya.
There is a way for young people here.
Kunayo njia kwa vijana, kunayo njia ya wanawake, kunayo njia ya watu wagonjwa, kunayo njia, kunayo njia, kunayo njia watu wa Mungu, kunayo njia watu wa Mungu ambao nimekuja kueleza, nimekuja kuelekeza, nimekuja tu kuelekeza.
There is a way for women here. There is a way for sick men here. Oh, there is a way. There is a way. There is a way, men of God. There is a way, young people, which I came to show you. I came just to recommend. I just come to recommend. Nimekuja kupendekeza.
I came to recommend.
There is a way.
Kunayo njia.
The Bible says in the book of Deuteronomy, chapter 30, verse 15,
Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15, Biblia inasema, tazama nimeweka mbele yako uzima na kifo, nimeweka mbele yako ufanisi na kuharibika.
the Bible says, see, I have put before you life and death. I have put before you prosperity and destruction. The Bible says in verse 19, say, today I call heavens and the earth to bear witness that indeed I put before you life and death.
Biblia inasema mstari wa 19 kwamba leo ninaita mbingu na nchi kwamba ishuhudie kwamba ni kweli nimeweka mbele yako uzima na mauti.
Our God is not a wicked God.
Bwana wetu sio Mungu muovu, ni Mungu wa kutukupa uwezo wa kuamua.
He is a God of free will choice. God gives you choices to make.
Anakupa uwezo wa kumfanya maamuzi, anakupa uwezo wa kuamua, lakini anakupendekeza kwa njia iliyo sawa.
He gives you freedom of expression. But he recommends the better way. Today the Lord has sent us to let you know, men of God, the people of Mulunyu, that there are many ways the Lord is willing to bless you.
Leo hii Bwana ametutuma niwaeleze watu wa Mungu, watu wa Mulunyu, kwamba kunazo njia nyingi. Bwana ako tayari kukubariki, ila kuna njia ambao Bwana anataka kutumia kutupa ufanisi.
There is a way through which God wants to give you prosperity. There is a way through which God wants to give you good health.
Kunayo njia ambao Bwana anataka kukupa afya njema, lakini lazima ufanye uamuzi, lazima ufanye uamuzi.
But you must make a decision. You must make a decision. Today I came with a question.
Leo nimekuja na swali, ni uamuzi gani umekuwa ukifanya?
Which decision have you been making? Which decision have you been working?
Umekuwa ukifanya maamuzi gani?
Which decision have you been choosing?
Unafanya maamuzi aina gani?
God has been giving you options.
Bwana amekupa maamuzi, ni gani hiyo ambayo umechukua?
Which option have you been taking? Today the Lord has come to seek you.
Leo Bwana amekuja kukuuliza watu wa Mulunyu, Bwana amekuja kuwatafuta watu wa Mulunyu.
You men of Mulunyu, the Lord has come to seek you. You men of Mulunyu, the Lord is seeking you today.
Bwana anawatafuta leo Wanawake wa Mulunyu, Bwana amekuja kuwatafuta ili muweze kuja na mtembee kwa njia.
You women of Mulunyu, The Lord has come to seek you that you may come and walk on the way. Hallelujah.
Haleluya!
That you may walk on the way.
Ili utembee kwa njia.
The Lord has said before us, life and death.
Bwana ameweka mbele yetu uzima na mauti.
It is up to you, man of God.
Ni kwa ajili yako mtu wa Mungu, ni kwa ajili yako ndugu yangu, ni kwa ajili yako dada yangu, ufanye maamuzi.
It is up to you, my brother. It is up to you, my sister, to make a decision. But the Lord has come to recommend to you the right decision.
Lakini Bwana amekuja anatupendekezea kwa maamuzi yaliyofaa, sababu sio kila maamuzi ndugu yangu, sio kila maamuzi mchungaji Moses ambaye itakuelekeza kwa afya njema.
Because not every decision, my brother, not every decision, Pastor Michael, it can lead you to good health. Not every decision is meant for you.
Sio kila maamuzi ambayo ni yako wewe.
But today, the Lord has come to recommend a better way that you may make a right decision.
Na leo hii Bwana amekuja kupendekeza njia njema ili ufanye maamuzi yaliyo sawa.
What is the decision God wants you to make?
Kuna maamuzi ambayo Bwana anataka ufanye.
Jesus says in the book of John, chapter 14, verse 6, and Jesus declared by his own mouth, and he said, I am the way.
Yesu akasema kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, na Bwana Yesu akasema kwa kinywa chake mwenyewe akasema, mimi ndiye njia, mimi ndiye njia.
I am the way. Jesus is here.
Yesu yuko hapa anatangaza kwako, yeye ndiye njia.
He is declaring to you, He is the way. My brother, hear me.
Ndugu yangu nisikie, Yesu amekuja kukutangazia yeye ndiye njia.
Jesus has come to declare to you that he is your way. And my sister, hear the word of God.
Dada yangu sikia neno la Mungu.
Jesus is saying, He is the way through which he wants you to walk on.
Yesu anasema yeye ndiye njia ambaye anataka upitie.
My brother, come to Jesus.
Ndugu yangu njoo kwa Yesu.
Now I call you. This is a golden call.
Ninakuita sasa. Ni wito wa kuamini, ni wito wa manufaa.
This is a golden call. Hallelujah. This is a golden call.
Haleluya! Ni wito wa kipekee, unaweza ukaisikia.
You can rarely get it. Hallelujah.
Haleluya!
My brother, come to Jesus.
Ndugu yangu njoo kwa Yesu, yeye ndiye njia.
He is the way. My sister, come to Jesus.
Dada yangu njoo kwa Yesu, yeye ndiye njia.
He is the way. Lord, you hear me?
Mulunyu nisikie, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus. Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
I know there are many ways.
Najua kuna njia nyingi, najua unazo njia nyingi, lakini wahitaji njia.
I know you have many ways. But you need a way. You don't need ways.
Hauhitaji manjia, hauhitaji manjia, uhitaji njia nyingi.
You don't need ways. You don't need ways. What you need is the way.
Unachohitaji ni njia.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Mulunyu, you want restoration?
Mulunyu unataka urejesho, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus. Mulunyu, you want deliverance?
Mulunyu unataka ukombozi, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus. You are there, you are sick, and you desire to be healed.
Uko hapo we mgonjwa na unatamani uponyaji, nimekuja na njia ya uponyaji.
I came with the way of healing. The way is Jesus.
Njia ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
He has come to heal.
Amekuja kuponya.
When the way comes, it comes in the wilderness where there is no hope.
Njia inapofika inakuja kwenye jangwa, mahali hakuna tumaini.
When the way comes, he comes in the forest where there is full of darkness.
Njia inapokuja inakuja kwenye msitu, mahali kumejawa giza.
When Jesus comes, he brings light where there is darkness.
Yesu anapokuja analeta nuru mahali kuna giza.
When Jesus comes, he brings life where there are graves.
Yesu anapokuja analeta nuru mahali kuna mauti, mahali kuna makaburi.
Mahali kuna makaburi, Jesus brings life.
Yesu analeta nuru.
When Jesus comes, he brings life where there are caskets.
Yesu akikuja analeta nuru mahali kuna majeneza.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
My sister, come to Jesus.
Dada yangu njoo kwa Yesu.
My mother, come to Jesus.
Mama yangu njoo kwa Yesu.
That sickness, God is here to heal somebody.
Hiyo ugonjwa, Mungu yuko hapa kuponya mtu.
I can hear the Spirit.
Ninahisi rohoni mtu anapokea miujiza, miujiza ya kuponywa.
Somebody is receiving a miracle. A miracle of healing. By faith I declare, there be healing now.
Kwa imani natangaza watakuwa na uponyaji.
By faith I declare, somebody receive a miracle.
Kwa imani natangaza pokea miujiza.
By faith I declare, somebody receive a miracle.
Kwa imani natangaza pokea miujiza, miujiza ya uponyaji kwa jina la Yesu.
Miracle of healing. In the name of Jesus. Mulunyu, hear the word of God.
Mulunyu, sikia neno la Mungu.
Today you are remembered.
Leo hii umekumbukwa.
I say today you are remembered.
Nasema leo umekumbukwa.
The Lord is about to perform a miracle.
Bwana yuko tayari kutenda miujiza.
We don't do guesswork.
Hatufanyi mambo ya kujaribu, hatufanyi mambo ya kujaribu, kwa sababu tumemjaribu Yesu na ametuponya.
We don't do guesswork. Because we tested Jesus. And he has healed us. The Lord has healed us.
Bwana ametuponya, Bwana ametuponya, Bwana ameponya watu.
The Lord has healed us. The Lord has healed men. What are you before the Lord?
Ni nini wewe mbele ya Mungu?
What is your sickness?
Ugonjwa wako ni nini?
Run with it to Jesus.
Kimbia nayo kwa Yesu.
The Lord is here.
Bwana yuko hapa kwa upako juu ya watumishi wa Mungu.
By the anointing upon men of God, somebody shall receive a miracle.
Kuna mtu atapokea miujiza kwa sababu kunayo njia ambayo inapendekezwa kwetu.
Because there is a way that is being recommended. If you accept the way, if you accept the way, you will be sick no more.
Ikiwa utaamini njia, ikiwa utaamini njia, hautagonjwa.
Utagonjeka tena.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh my God.
E Mungu wangu,
Which way have you been walking on?
ni njia gani umekuwa ukitumia?
Oh, young people, hear me.
Watu wa vijana mnisikie, mnatembea kwa njia gani?
Which way have you been walking on? My sister, hear me today.
Dada yangu nisikie leo, unatembea kwa njia gani?
Which way have you been walking on? The way is not the church.
Njia sio kanisa,
Your church is not the way.
kanisa lako sio njia.
I came to realize no man of God saved anybody.
Nimekuja kugundua mtu wa Mungu hawezi okoa mtu.
There is no man who ever saved anybody.
Hakuna mtu ambaye amewahi okoa mtu yeyote.
Billy Graham preached.
Hata wamehubiri, Graham alihubiri, hakuna aliyeokoa.
He saved nobody. Evangelist Bonnke preached.
Evangelist Bonnke alihubiri, hakuwahi okoa yeyote.
He saved nobody. I am here preaching.
Niko hapa nahubiri, hakuna ninayeweza kuokoa, lakini tunakupendekeza kunaye Mwokozi, kunaye Mwokozi.
I will save nobody. But we came to recommend there is a savior. I said there is a savior. Somebody lift your hand to Jesus.
Inua mikono yako kwa Yesu, tangaza kuna Mwokozi.
He said there is a savior. I brought a savior.
Nimeleta Mwokozi, nimeleta Mwokozi.
I brought a savior. Mulunyu, there is a savior.
Mulunyu, nimeleta Mwokozi.
Women of Mulunyu, there is a savior.
Watu wa Mulunyu, nimeleta Mwokozi.
Watoto wako wamelewa.
Your children are drunk.
Watoto wako wamelewa.
Your children are drunk.
Unashangaa wataweza namna gani?
You are wondering how they'll be.
Hauhitaji mganga.
You don't need a witch.
Hauhitaji mwonaji.
You don't need a seer.
Hauhitaji mchawi.
You don't need a witch.
Hauhitaji mganga.
You don't need a witch.
My brother, tunahitaji Yesu.
Ndugu yangu, we need Jesus.
Yeye ndiye Mwokozi.
We need Jesus the Savior.
Aliokoa walevi, anaokoa wagonjwa.
He who saved the drunkards. He can save the sick.
Huyo ndiye tumeleta.
He is the one we have brought.
Mulunyu ya one again.
Mulunyu, sikia tena.
Come to the Savior.
Njoni kwa Mwokozi.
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 He is ready to save your land.
Yuko tayari kuponya maisha yako.
He is ready to save your land.
Yuko tayari kuokoa maisha yako.
He is able to save your land.
Yuko tayari kuokoa mji wenu.
Oh my God.
E Mungu wangu, Yesu amekuja mjini.
Jesus has come in the land. We have been assuming him.
Tumekuwa tukimpumbaza.
We have been assuming Jesus.
Tumekuwa tukimpumbaza Yesu.
Today he has come by himself.
Yesu amekuja mwenyewe.
As I preach him today, he is ready to heal.
Napomhubiri leo, yuko tayari kuponya.
He is ready to save.
Yuko tayari kuokoa.
He is able to save.
Yuko tayari kuokoa.
Hallelujah. I want us to stand here because the Lord is here.
Haleluya. Nataka tusimame hapa, maana Bwana yuko hapa.
When Jesus is in the land, we don't preach too much.
Yesu akiwa mjini, hatuhubiri sana, hatuhubiri sana, tunasalimisha kwake.
We don't preach too much. We surrender to him. Naomba tukuje hapa wote.
Njooni hapa sisi wote.
I said the Lord is here.
Nasema Bwana yuko hapa,
I said the Lord is here.
nasema Bwana yuko hapa.
Hata wenye wako huko naomba mkuje hapa wote.
Kujeni hapa nyinyi nyote.
There is somebody God wants to heal here.
Kuna mtu Bwana anataka kuponya hapa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Riba Shanda Maganda. Jesus is here.
Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa,
Jesus is here. Hallelujah. Ribo Shika Baganda.
Yesu yuko hapa leo.
Naomba tukuje kwa wote kama mnasikia sauti ya Bwana. We want to deliver this land in the name of Jesus.
We can just come over. We can just come over walio huko nyuma apart from the praise and worship.
Araba Shende Maganda Maganda.
Hallelujah.
Ribo Shede de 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 de.
Hallelujah.
Rima Ganda Mazaya.
Hallelujah.
In the name of the Lord. I said Jesus here.
Katika jina la Yesu.
Don't stand on the road. Usimame kwa njia.
Usisimame katikati ya njia.
Usisimame kwa njia. There are people God wants to heal here.
Kuna watu Mungu anataka kuponya hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even in Mulunyu can receive healing.
Hata Mulunyu unaweza kupokea uponyaji.
Even men of Mulunyu can be healed.
Hata watu wa Mulunyu wanaweza kupokea uponyaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's ready to heal you.
Yuko tayari kukuponya.
I want you to believe God.
Nataka uamini Mungu.
I want you to believe God.
Nataka umwamini Mungu.
That mountain of sickness,
Huo mlima wa magonjwa, huo mlima wa giza,
that mountain of darkness, the Lord is above them all.
Bwana yuko juu yao yote.
When he is lifted, every other knee bow.
Anapoinuliwa, kila goti linainama.
Even sickness can have a knee.
Hata magonjwa yanaweza kuwa na goti.
We came to submit it.
Tumekuja kuisalimisha.
We came to submit it.
Tumekuja kuisalimisha.
We came to submit it to the Lordship of Jesus.
Tumekuja kuisalimisha kwa Bwana wa Yesu.
I want you to hear about you.
Nataka usikie.
Hear what the Lord is telling you.
Sikia kile Bwana anasema.
I want you to have faith.
Nataka uwe na imani.
And with that mountain in your life, I want you to come here.
Na kwa huo mlima ulio maishani mwako, nataka uje hapa.
I want you to check yourself.
Nataka ujitazame.
Ujitazame vizuri.
Ujitazame vyema.
And if you have any mountain in your life, I want you to Come here.
Na kama unaona kuna mlima maishani, Nataka usonge hapa mbele ili
And as we pray over you, and as we pray over you, my brother, you are going to receive a miracle.
tunapokuombea ndugu yangu, unaenda kupokea miujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
You are there, you have sickness in your life.
Uko hapo, kuna magonjwa yanakusumbua maishani.
That sickness is making you to be worried.
Huo ugonjwa unafanya unasumbuka kila wakati.
You know, I believe in working in miracles.
Ninaamini kwa kutembea kwa miujiza.
Unajua kwamba uko pale uko na mlima ya ugonjwa.
You know that there is a mountain of sickness in your life.
Nataka tuombee wagonjwa kwa njia mbili.
I want to pray for the sick in two ways.
Wewe mwenyewe ni mgonjwa na uko na mwenzako ni mgonjwa kwenu.
You are sick and there is also somebody you know that is sick.
Nataka uinue mkono tukuombe.
I want you to lift up your hands so that we can pray for you.
Shikarabaganda.
In the name of Jesus.
Kama uko pale wewe ni mgonjwa, inua tu mkono nikuombe.
Kama wewe ni mgonjwa, inua mikono juu hapa.
Alabashikarabaga.
Hallelujah.
Come forward, come forward. Basi hawa watu wakuja, nilikuwa nadhani mmoja, kumbe ni wengi.
Njoo tu mbele, walioinua mikono njoo tu mbele, piga hatua uje mbele. Kujeni tu, kujeni, piga hatua uje.
Songeni hapa, songeni tu hapa.
Just come here.
Bring this mother here.
Njoni tu, njoni tu.
We can test our God.
Njoni tu, tunaweza kuona yale Mungu anatenda.
Wherever Jesus went, wherever Jesus went, he healed men and women.
Mahali Yesu alienda, mahali Yesu alienda, aliponya wanaume na wanawake.
Wherever Jesus went, he went to heal.
Mahali Yesu alienda, alienda kuponya.
And the Bible says in the book of John, chapter 11, verse 35, Jesus wept.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 35, Yesu akalia.
Why did Jesus weep?
Kwa nini Yesu akalia?
When he saw men whom he created to enjoy good life, when he saw them suffering, he wept for them.
Alipoona watu ambao aliwaumba kupokea wema, akiwaona wakiteseka, alilia kwa ajili yao.
Today the Lord has sent us to put a smile on your face by declaring healing in your life.
Leo hii Bwana ametutuma tuje tuweke tabasamu kwenye uso wako kwa kutangaza uponyaji kwa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Pastor William, you can come over.
Mchungaji William naweza kuja.
Pastor Mami, you can come over. Mama Jacqueline.
Pastor Jackie naweza kuja.
My wife, you can come over. I want us to trust God for healing of these people of God.
Nataka tuaminie uponyaji kwa hao watu wa Mungu.
Oh, Makatala Baganda.
Rida bashikiti.
Church, I request you intercede for these people.
Rala na mayanda la babosha.
I want to declare these people will come to church with a testimony.
Rikazala na baboshe kelele boshikayanda.
These people will come to church with a testimony.
Zakatarana mama zeketera. Rana mazakayanda na mamozeketera.
Lord, we plead your mercy upon these ladies.
Tunatangaza rehema zako juu ya hawa watu.
We plead your mercy tonight.
Tunatangaza rehema zako leo.
We plead your mercy tonight.
Tunatangaza rehema zako leo.
We declare it is their day.
Tunatangaza ni siku yao leo.
We declare it is their day.
Tunatangaza ni siku yao leo.
The Bible says the day of salvation is now.
Biblia inasema siku ya ukombozi ni leo.
And I declare the day of healing is now.
Na ninatangaza siku ya uponyaji ni sasa, sio kesho, sio usiku, sio siku ingine, leo.
Not tomorrow, not at night, not in the next minute, but now. In the name of Jesus, receive your miracle.
Jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive your healing.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, walk in testimonies. As I raise my hand, receive your healing.
Unapokea uponyaji. Ninapoinua mikono, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Receive your healing. Receive your healing. I declare health. I declare health.
Ninatangaza afya, natangaza afya, natangaza afya kwa jina la Yesu.
I declare recovery. In the name of the Lord. You sickness, hear the word of God.
Wewe ugonjwa, sikia neno la Mungu, ondoka sasa kwa jina la Yesu.
Leave their bodies. In the name of the Lord. You tumor, you tumor, leave their body.
Wewe ugonjwa, wewe uvimbe, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka kwa mili yao, toka kwa mili yao kwa jina la Yesu.
Leave their body. Leave their bodies. Leave their bodies. Come on in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus.
Toka sasa.
Every spirit of sickness, I rebuke you now by the power in the name of Jesus.
Kila roho ya ugonjwa na kukemea sasa kwa nguvu iliyo kwa jina la Yesu.
We now command you.
Sasa hivi ninakuharibu kila roho ya magonjwa, ninakukemea kwa jina la Bwana,
Every spirit of sickness, I command you in the name of the Lord. In the name of the Lord. In the name of the Lord.
kwa jina la Bwana.
Lord, may you heal her.
Umponye Bwana, ukamponye Bwana, ukamponye Bwana, ukamponye.
Lord, may you heal her now. Lord, may you heal her now. May her case be settled now. May her case be settled now.
Wacha kesi yake itatuliwe, wacha kesi yake itatuliwe, kesi yake inatatuliwa, kesi yake inatatuliwa kesi kwa jina la Yesu.
May her case be settled now. May her case be settled now. May her case be settled now. In the name of Jesus, I declare the mantle of healing.
Ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu.
I declare the mantle of healing. In the name of the Lord. As I lay my handkerchief upon her, she's receiving healing.
Napoachilia juu yake, anapokea uponyaji kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord. Now I declare good health. I declare testimony.
Ninatangaza afya, natangaza afya, natangaza afya kwa jina la Yesu.
I declare testimony. In the name of the Lord. May you deal with every generational curse.
Na ukemee kila laana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every generational pattern, I cut it down.
Kila laana ninaikata sasa, ninaivunja sasa, ninaivunja sasa kwa jina la Yesu.
I cut it short. I shorten it today. In the name of the Lord. My God, may you vindicate in the life of this mother.
Bwana wangu, na wacha ukatendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord. May you heal that woman.
Wacha umponye, uponye huyo mwanamke, uliponya huyo mwana alikuwa na damu,
You healed that woman. You healed that woman who had the issue of blood. Even this one, she's receiving healing.
ukamponye sasa, anapokea hata huyo anapokea uponyaji
Even this one, she's receiving healing. Tonight, Leo hii, leo hii A testimony.
Anapokea Anapokea miujiza.
A miracle. In the name of the Lord.
Kwa jina la Yesu.
She's having a new song.
Anapata jina jipya.
Utaimba.
Anaimba wimbo mpya.
Utaimba. Wimbo wa baraka.
Anaimba wimbo mpya. Zakatalaba.
Utaimba wimbo wa furaha.
Katalaba.
Naondoa machozi.
Zeketelebo.
Hautalia tena. Receive a miracle.
Zeketelebo. Pokea uponyaji.
Receive a miracle.
Pokea miujiza.
Receive a miracle.
Pokea miujiza.
Receive a miracle.
Pokea miujiza.
Right now.
Sasa hivi kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord. Oh my God. Receive a miracle.
Ewe Bwana, pokea miujiza.
Receive a miracle.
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 Pokea miujiza.
Uko hapo unasema natamani kuokoka.
You are there, you desire to be saved.
Unasema mimi niko hapa lakini sijawahi okoka.
You have never been saved.
Inua mkono wako juu. In the name of the Lord. Songa mbele.
Kwa jina la Yesu, come.
In the name of the Lord.
Come.
Usiogope.
Don't fear.
Manda baganda. Riba shie, piga magoti.